Musyoka iko kwa Raila Amolo Odinga, hata mwenyewe anajua Raila kule AU, hiyo ndio kadi imebaki, na Ruto sasa yuko kufika sasa yuko tayari kuuza Kenya, lakini Raila akalie kiti. Yuko tayari Kenya ipige bei yote hii, aipige bei yote kila mtu, alafu ili Raila akalie kiti ya AU, ili Raila aje amsaidie.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Uko tayari? Asante sana Mr. Speaker. Wale wabunge wenzangu, hamjambo? Mimi nataka kuchangia hii mada ya Raila Amolo Odinga, yaani ya Kalonzo Musyoka, kama ataweza kumpiku Raila Amolo nini ya kumpiku William Ruto 2027 akiwa na ile grupu yake ya kina Eugene Wamalwa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema kitu moja. Najua kuna siasa ya kubahatisha. Kama kuna kitu ambayo haiwezekani Afrika hii ni rais kuangushwa akiwa anang'ang'ania muhula wake wa pili. Mimi Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka anahitaji watu wengine, na hata kufikia sasa hii Kalonzo Musyoka mwenyewe hajaonyesha ule ukakamavu wa kwamba anahitaji kiti cha urais 2027, kwa sababu ukiangalia William Ruto akiwa na Uhuru Kenyatta 2013, hiyo tamu yake ya kwanza ndio alitumia kujijenga nayo, akawa popular hata kushinda Uhuru Kenyatta mwenyewe. Hata ya juzi 2022 ilikuwa ni kuzunguka tu na kusalimia watu, lakini alikuwa tayari watu washamjua William Ruto ni nani. Lakini mpaka sasa Kalonzo Musyoka bado inafaa sasa hii mistake Ruto amefanyia Wakenya, ambao unajua kwa ground ni kubaya, hata mwenyewe mahali yuko anajua ni kubaya, lakini anaangalia, je, ni nani atanisumbua? Hata akiangalia nyuma Kalonzo Musyoka, hata hana haja ang'ang'ane. Akiangalia nyuma hivi Kalonzo Musyoka, ndio unaona hata hashughuliki hata na IEBC, hashughuliki na chochote, kwa sababu anajua hana mtu. Kufikia sasa Ruto hata hana habari kama kuna uchaguzi wa 27, ni kama hana habari, amekaa ametulia tu, kwa sababu yule mtu atashindana naye yuko very weak. William Ruto ameangusha Raila Amolo Odinga ambao ndio kigogo wa siasa Kenya hii, akiwa amesaidiwa na Uhuru Kenyatta the sitting president, akiwa na kina Kibicho na kina Matiang'i, state machinery yote ambayo ilikuwa iko nyuma yake. Alafu Ruto yeye akiwa kule nje akazunguka na akamwangusha Raila Amolo Odinga. Acha tuongee Mr. Speaker, hesabu hii iko very simple. Huyu Kalonzo kwa mfano tu tuseme tu ambiwe na Ruto ni achaguliwe mpaka tuone namba ni kweli kwa kioo ziko sawa kabisa, iwe kama ile 07, alafu apokonywe uongozi, atafanya nini? Yuko na plan B ya kusumbua William Ruto? Ataandamana Kalonzo kwa hatia Raila tuliona 2017 aliita media zote, CNN hizo, Al Jazeera, BBC News zote zilikuwa ziko Kenya zinaangalia uchaguzi wa 2017, na mwishowe akawaambia huyu jamaa, hawa jamaa wameniibia kura zangu, na koti ka prove ni kweli hao jamaa wameiba kura. Kalonzo Musyoka yuko na hiyo pumzi ya kwenda kwa media za kimataifa na aambie Ruto umeiba kura zangu. Mr. Speaker, Kalonzo bado, Kalonzo bado. Yeye mimi ningeomba, hata tuwapenda Kalonzo, lakini tutabidi tuvumilie. Tutavumilia tu kwa sababu tunampenda kwa roho, lakini anashindana na nani? Mtu ambaye ameangusha familia tatu tajiri nchini Kenya. Jaramogi Oginga Odinga, hii familia ya kina Raila. Ameangusha familia ya Moi. Ameangusha familia ya Kenyatta, wakiungana pamoja akawachapa chini. Sasa Kalonzo ni nani Mr. Speaker? Si ni kufurahishana tu kwa sababu maybe hatuna mada ya kuongea hapa. Kalonzo Musyoka anaomba Mungu tu Raila Amolo Odinga kule EU achukue. Alafu kwa sababu wajua Raila si mtu wa kuwezi kumuelewa. Yeye anaweza amua tu nishachukua EU. Wewe Kalonzo umenisaidia miaka 3 kwa nyuma yangu, wacha nikuunge mkono. Hiyo tu ndo Kalonzo maybe anasubiri kitu kama hiyo.
Sasa Raila aseme Kalonzo tosha. Sikia. Raila akisema Kalonzo tosha tu, Ruto hata kaa State House tena kama amekaa sasa. Unaona sasa hata bembelezani na nyinyi, umepiga finance, majenzi wamekuja wameng'ang'ana, wametoa finance bill. Juzi wameregesha kwa finance bill iko, house levy iko. Nani atasumbua sasa? Wale majenzi walisema jua kwa milioni 20 amewabeba wote anawapeleka Katari. Kila mwezi anachukua 300,000 akipeleka nje. Kila mwezi. Ifikapo 2027 mtakuwa mko wangapi Kenya hii? Kwa majenzi hapa. Si mtakuwa umeisha. Kwa hivyo Mr. Speaker, tusijisumbue. Nyota ya Kalonzo Musyoka iko kwa Raila Amolo Odinga, hata mwenyewe anajua. Raila kule AU. Hiyo ndio kadi imebaki, na Ruto sasa yuko kufika sasa yuko tayari kuuza Kenya, lakini Raila akalie kiti. Yuko tayari Kenya ipige bei yote hii. Aipige bei yote kila mtu. Alafu ili Raila akalie kiti ya AU, ili Raila aje amsaidie. Mr. Speaker, Mimi nikisummarize, sababu naona alikuwa hakuna watu, sasa watu wameanza kuchangamka kidogo.
Summarize.
Nikisummarize ni hivi, Mr. Speaker. Kenya hii ninawaambia kila siku, kuna magonjwa mingi, magonjwa yamezidi Kenya. Magonjwa mengine hata ina majina, kama ile ya Gachagua ya juzi, ameanguka tu, ati ugonjwa wenyewe hauna maana, anaanguka tu na ni amekuja mzima anarudi nyumbani akiwa mgonjwa. Hii yote kwa sababu ya pressure yenye iko. Kwa hivyo haina haja uweke kura yako mahali alafu baadaye usikie mtu umemwekea kura ameanguka. Hiyo itakuwa kama ya juzi wa marafiki zangu.
Please stop campaigning.
Si kampeni inaongea rafiki yangu, ama unakopia nani? Haina haja ushikwe na ugonjwa wenye hauna jina Kenya hii. Sababu kuna chikungunya, sijui kuna yellow fever, sijui kuna nini. Hata upigiwe kuna rafiki yako, simu na rafiki yako, wakatae kushika simu kwa sababu ya Kalonzo ameanguka. Kalonzo ndiye hawezi shinda William Ruto masi. Tuanze tuachane na hii maneno. Mimi nataka niwaambie, tunataka Ruto aende lakini hataondoka. Hiyo ndio kitu mjue. Na tamu tu waga si kura yako. Hii kura yako tamu haifanyi kazi. The sitting president hawezi muondoa na kura. Yaani yeye atakuwa mjinga kiasi gani? Apeane tenda za ballot paper nje, atafute tenda huko anazunguka alete ballot paper, zipigwe zihesabu zikuje, azilinde zikuje, zikifika hapa aziweke kwa vituo yeye bado yeye pesa ya kulipa mahali ni ma ABC, watu wa ABC ni yeye, majaji sasa hata waongee kitu tena siku hizi amewaweka kwa kona wote, alafu hati ameangushwa na Kalonzo Musyoka ambaye kwa msituni. Sasa itakuwa ni maajabu Kenya hii. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, tuombe Mungu tu, lakini mimi sioni mahali Kalonzo anaenda. Asanteni sana.